Hamna vitu kama hivi. Lengo ni nini? Ni kutoa huduma bora ambayo Mheshimiwa Rais anataka tuitoe kwa walipa kodi wa Pemba. Haina tofauti. Huduma zinazotolewa kwenye ofisi za Unguja ndizo hizo zinazotolewa hapa. Lakini nataka niwahakikishie walipa kodi wa Pemba kwamba moja, sisi tutaendelea kutoa huduma bora, maana huduma sio majengo. Huduma ni watumishi. Tunao watumishi mahiri sana wenye uweledi mkubwa na ambao wako tayari kutoa huduma ya kuwasaidia walipa kodi wa Pemba. Mtu mahiri unamuona hata kwa muonekano wake, Mheshimiwa mgeni rasmi. Tunao wafanyakazi wa ZRA Pemba, mnaweza mkasimama waone. Naomba msimame hapo mlipo. ZRA oye! Tulipe kodi. Mnaona walivyokuwa smart, walivyopendeza, na huduma zitafanana kama wao walivyo. Hongereni sana, mnaweza kukaa. Lakini lingine muhimu, kumekuwa na watu wanasema kuna kodi kubwa Pemba. Kuna kodi kubwa au ndogo? Kubwa. Sasa mimi nataka niwape dawa ya kodi ndogo. Mnaijua dawa ya kodi ndogo? Kodi ni kumbukumbu. Watumishi wetu wanapokuja kukukagua ili wakutoze kodi, wanaangalia kumbukumbu zako za mambo mawili. Wanaangalia manunuzi yako, unachouza umenunua wapi, ni kipi na kwa kiasi gani. Hilo ndo la kwanza wanaloangalia. La pili, wanaangalia mauzo yako, ulichokinunua umekiuzaje, umeuza kiasi gani, lini na jumla ni shilingi ngapi. Sasa wengi wenu hatuweki kumbukumbu, sana sana ni kumbukumbu za manunuzi, ili uweze kufanyiwa makadirio sahihi ya haki na ya kweli, ni lazima uwe na kumbukumbu za manunuzi na lazima uwe na kumbukumbu za mauzo. Ndio maana yule bwana yule anaitwa Mwinyi nani? Mwinyi Mpeku hapa alikuwa anazungumzia kutumia mashine. Yeye amezungumzia upande mmoja, upande wa kupata kodi. Lakini nataka niwaambie, kazi yetu ZRA sio kukusanya kodi tu. Kazi yetu sisi sio kuua biashara. Kazi yetu sisi ni kuzijenga na kuziimarisha biashara zenu. Ndio maana tunatoa elimu. Ukinunua, kwa mfano wale ambao wako kwenye VAT, akinunua akawa na mauzo manunuzi yote na risiti, akauza akawa na risiti, kodi yetu ni tofauti ya mauzo na manunuzi, ni kidogo sana. Sasa niwaombe kuanzia leo tuweke kumbukumbu za manunuzi, tuweke na kumbukumbu za mauzo. Ikitokea kuna mtumishi wetu anakuonea, wewe njoo kwa meneja wa hapa kwanza, maana hii ofisi na meneja na msaidizi. Meneja yuko wapi? Naomba uje mbele wakuone hapa, meneja wa mkoa na msaidizi wake wa mkoa. Msaidizi yuko wapi? Hawa ndio ambao wataiwakilisha ZRA.
Bwana Abasi safi! Mr. Warema safi!
Abasi ndio meneja wa mkoa wa kikodi wa Kaskazini Pemba. Naomba unyoshe mikono kuona. Hivi amekaa kiuonevu onevu huyu?
Hapana, mtu mstaarabu kabisa.
Eh? Taarabu sana, yuko tayari kukuza biashara. Na tunachompima, ngoja na yule pale, yule anaitwa Werema, ni msaidizi wake. Naomba unyoshe mkono kuone. Moja ya vigezo tunavyowapima ni namna gani wamekuza biashara Kaskazini Pemba, sio wameua biashara. Kama wakati tunawapa ofisi kulikuwa na biashara zilizosajiliwa ni 1000, Alafu baada ya mwaka mmoja zikawa 700. Hawa hawafai kuwepo hapa, tutaleta watu wengine.
Sawa sawa.
Tunataka tukiwakabidhi biashara zilikuwa 1000 ziongezeke ziwe 1500. Ndio kazi yao wanayofanya.
Safi.
Naomba mkakae. Kwa hiyo nimekuja kuwahakikishia tumekuja kuimarisha biashara na kusaidia biashara zikue. Tupo tayari kuwasikiliza wale ambao wana changamoto za cash flow. Mkurugenzi yupo, unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo hata kwa mwezi, ukalipa kila mwezi kidogo kidogo ili uendelee na biashara. Yule ambaye ana deni kubwa akawa na riba akawa na penalty, tuko tayari kuwapunguzia ili waendelee na biashara. Wale ambao wamewekwa kwenye kundi la ushuru wa stamp wanastahili waende VAT, tuko tayari kuwashauri waende huko. Na wale walio kwenye VAT wana ambao hawastahili kukaa VAT waende ushuru wa stamp, tutawarudisha waende wakawe kwenye kundi la stamp. Ndio maana ya kuweka ofisi karibu. Niwaombe masaa yote tutakayofanya kazi mje hapa mpate huduma za kisasa kwenye ofisi yetu, na sisi tuko tayari kuwahudumia.